Shamsuddin TV nuru kwa
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، والصلاة والسلام على رسول الله حبيبنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدع، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من ذلك. Atukuke Allah azza wa jalla, Mola ambaye ametakasika na wala hana upungufu wa aina yoyote ile. Tumekutana tena katika kipindi chetu cha Shamsuddin TV. Kwa hivyo mada ingali pale pale na tungali tunaendelea tukiwa wenye kufikia kwenye kikomo cha mada yetu ya ibada nzito, ibada ya dua katika sheria yetu hii ya Uislamu. Kama kuna yale ambayo yalikupita katika ibada hii ya dua, basi fahamu ya kwamba Shamsuddin imekuwekea vipindi kadhaa, nenda urudie upate faida na uweze kuelimika. Kwa leo tunaingia katika ingine unwani, baada ya kuwa tulizungumzia katika darasa iliyopita miongoni mwa sababu ambazo zitakazopelekea mimi na wewe Allah azza wa jalla aweze kukubali maombi yetu na dua zetu. Leo tunaingia katika nukta nyingine kabisa katika hii ibada ya dua, ibada kubwa sana mbele katika mizani yake Allah azza wa jalla, nayo ni adabu dua, adabu za dua. Kila ibada katika Uislamu ukikaa na kutazama maneno ya wanazuoni walijaribu kutaja miongoni mwa hikma zake, miongoni mwa ibada zake, miongoni mwa adabu zake na miongoni mwa sababu ibada hiyo kupatikana katika hii sheria ya Uislamu. Na hii ibada ya dua kiukweli ina jambo ambalo tunaweza kusema kwamba ni adab za dua, na ulama walijaribu kuyafanyia kazi haya, wakatuwekea nukulu ambazo ni muhimu sana mimi na wewe tuweze kuzifahamu. Na adabu ya kwanza miongoni mwa adabu za dua kama walivyosema ulama wa tauhid na ulama wa sunna, tutawataja baadhi yao na watapata kufaidika. Ibada ya kwanza katika adabu za dua, adabu hiyo kama walivyonukulu ulama ni kwamba atamassuk bil ad'iya bikitabi wa sunna, ni muislam kushikamana na dua ambazo zimo katika Qur'ani au dua ambazo zimo katika sunna na mafundisho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kushikamana na dua ambazo zimo katika Qur'an na dua ambazo vile vile zimethibiti katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ni adabu ya kwanza katika adabu za dua. Maana yake ni kwamba unapotaka kuomba dua, adabu hiyo hakikisha katika ibada yako ya dua isikosekane. Maana yake pasikosekane dua ambayo imethibiti katika Qur'an au dua ambayo imethibiti katika sunna. Naam, shida ni nyingi, walakini katika dua zako fahamu ya kwamba itakuwa ni vyema zaidi dua isiishi isipokuwa umetia angalau dua za Qur'an au dua za sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama wakafanyia kazi maneno haya. Al-Mufassir katika ufasiri wa Qur'an Al-Imam Al-Qurtubi akanukulu kitabu mashuhuri sana Tafsir Al-Qurtubi, au wengine wakakifahamu kwamba Al-Jami' Al-Quran Al-Karim, ambapo alikusanya maneno baada ya kunukulu na kutazama dua ambazo zilivyotajwa na Allah azza wa jalla katika Qur'ani tukufu, ndipo akafikia kusema maneno haya kwamba fa'ala al-insan, ni juu ya Muislamu mwanadamu ambaye anayemwamini Allah azza wa jalla, an yastamila ma fi kitab wa ma fi sahihi sunna, ni juu ya Muislamu ashikamane na atumie yale ambayo yaliyopo katika kitabu ambacho ni Qur'an na katika sunna ambazo ni sahihi, mina dua, katika ibada ya nini? Ya dua. Kwa hivyo ukitaka kuomba dua, shikamana na yale ambayo yamo katika Qur'an au katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wa yad'u khairahu, na achane na zingine dua zote. Dua ikija ambayo si katika Qur'ani, ikija dua ambayo si katika sunna, hiyo achana nayo, anzana na mmoja dua za Qur'an au dua za sunna. Kisha akasema kwamba wala yaqulu akhtaru kadha, na wala asemi ya kwamba nitachukua dua hii, nitachukua dua hii, akaacha dua Za Qur'ani au dua za nini? Za sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ni faida kubwa ambayo tunaipata. Huu ni miongoni mwa ulama waliofasiri Qur'an, anatuambia kwamba baada ya kutazama dua za Qur'an zilivyojumuika na shida zilizojumuika, matatizo ya wanadamu mengi ambayo hakika yanatusibu kwenye hii dunia, ndipo akatuambia kwamba ni juu ya kila Muislamu ashikamane na dua za Qur'ani na dua za Bwana Mtume Muhammad sallam, na achane na zingine dua zote, anzana na hizo, kisha kama una zile shida zako za kumwomba Allah azza wajal unaweza kuziomba, lakini umetanguliza hizo za kumwomba Allah azza wajal. Mwingine katika ulama na wao vile vile akanukulu maneno mazuri sana, akanukulu maneno mazuri sana Al-Qadhi Iyadh. Qadhi Iyadh naye vile vile katika maneno yake mazuri sana aliyonukulu ni kwamba akasema kwamba adhna Allahu liibadihi biduaihi, hakika Allah azza wajal aliwaamuru waja wake waweze kumuomba. Naam, Allah ndiyo ambaye katuamuru mimi na wewe tufanye nini? Tuweze kumuomba yeye Allah azza wajal, na wala tusiombi kitu kingine chochote isipokuwa ni Allah azza wajal. Kwa hivyo Allah kwa hikma zake na busara zake, kwa kufahamu ya kwamba ametuamuru mimi na wewe tuweze kumuomba, allama dua fi kitabi, katika Qur'ani vile vile kitabu chake Qur'ani tukufu akafundisha dua, na dua hizo akamfundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa allama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ummatahu, kisha Mtume alayhi salatu wasalam na yeye dua zile zile ambazo Allah azza wa jalla alizomfundisha akazifundisha umma wake. Ndipo akasema kwamba waqad ijtama'at fihi thalathu ashya, katika dua, ima dua ya Qur'ani au dua ya sunna, panapatikana mambo matatu. Hapa ndio utaweza kuona kwamba ukubwa na taadhim ya Muislam kushikamana na dua za Qur'an au dua za sunna. Jambo la kwanza akasema kwamba ilmun bitauhid, dua yoyote ile ambayo imo katika Qur'an ukiitizama kwa umakini utapata kuna elimu ya tauhid. Faida ya kwanza. Na jambo la pili akasema kwamba ilmun billugha, na katika dua ambazo zimo katika Qur'an kuna balagha, kuna balagha ambayo imetumika katika lugha ya Kiarabu adhim kubwa sana, dua hizo ambazo zimo katika Qur'an. Na jambo la tatu an-nusha lil umma, panapatikana nasaha kwa nini? Kwa umma. Subhanallah, hizo ni dua za nini? Za Qur'an ambazo Allah azza wa jalla alizozituwekea. Kwa hivyo Muislam, maana yake ni kwamba kila ukiomba dua ya Qur'an ambayo imethibiti katika Qur'an, maana ya kwamba umemtukuza Allah azza wa jalla katika tauhid. Na jambo la pili umefanya nini? Umetumia maneno ambayo kwamba yana balagha, yana lugha ambayo imekamilika katika lugha ya Kiarabu. Na jambo la tatu vile vile umetumia dua ambayo pana nasaha ya umma mzima. Allah azza wa jalla, hizo ni dua ambazo alivyoziweka na kuzipangilia katika Qur'an yake tukufu. Sasa hapa utapata kuona kwamba kumbe Muislam akishikamana na dua, akashikamana na mambo ambayo yaliyothibiti katika Qur'ani na katika Sunna, atafaulu kiukweli, atafaulu wala hapana shaka. Tunamalizia na maneno ya mwingine mwanachuoni mkubwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, baada na yeye katika hali ya kuwahimiza Waislamu washikamane na dua za Qur'ani na dua za Sunna. Haya ni maneno ambayo ulama wameyataja, maneno mazito sana. Naye akasema kwamba la raiba anna al-adhkara wad-da'awat min al-ibadat, hapana shaka yoyote ile ya kwamba adhkar na dua ni katika ibada. Adhkar na dua ni katika ibada, wala yule haina shaka wala utata wowote ule. Ndipo akasema kwamba wal ibadat mabniha ala tawaqquf wal ittiba', na ibada zote ambazo zimo katika Uislamu zimejengeka kupitia mambo haya mawili, atawaquf wal ittiba'. Imma ili uweze kupata ruhusa la kutekeleza ibada lazima usimame utizame, je, hii ni dalili, ibada hii imethibiti? Baada ya kwamba kuona kwamba hii ibada imethibiti, al-ittiba, kisha unafata. Ndipo akasema kwamba la ala alhawa wal ibtida, wala ibada hazikujengeka kwenye matamanio ya nafsi wala kwenye kuzua. Subhanallah, maneno mazito. Kwa hivyo kama dua ni katika ibada, ukisema kwamba dua ni katika ibada, kwa hivyo utalazimika tu kufata yale ambayo yalikuja katika Qur'an au yale ambayo yaliyothibiti katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na naam, Muislam unaweza ukasema kwamba je, nitaweza kujuaje hizo dua za Qur'ani au dua za Sunna? Vitabu viko ambavyo ulama wamevinukulu na kuvitunga kabisa, ambavyo pamekusanyika dua za Qur'ani tu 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 tu. Mathalan katika kitabu cha Alimamu An-Nawawi ametunga kitabu kikubwa kidogo ambacho amekusanya dua zote za Qur'an akakipatia jina Al-Adhkar. Sawa, Al-Adhkar. Hizo kitabu cha Imamu Nawawi kama utajaribu kupata kipo katika maktabat, biblioteki za Uislamu zipo, na kitabu ambacho ni mashhur kimezagaa sana kwa Waislamu wengi, alhamdulillah, kila mtu anatembea nacho, kitabu kidogo sana ambacho kimejaa dua za Qur'ani, dua za Sunna, kitabu Hisnul Muslim. Kitabu hicho watu wengi, Waislamu wengi, alhamdulillah, leo kipo katika lugha zote, katika Kiswahili utaipata dua hiyo, Kifaransa, Kiingereza, kipo kitabu hicho. Kwa hivyo kitabu cha Hisnul Muslim pana dua ambazo thabita zimethibiti kwa Mtume alayhi salatu wasalam na kupitia dua za Qur'ani vile vile zimo katika kitabu hicho. Kwa hivyo usisumbuke Muislamu, unataka nini? Rejea katika vitabu hivyo, muombe Allah azza wa jalla kupitia adabu hiyo ya kwanza tuliyosema kwamba ni adabu ya kushikamana na dua ambazo zimetoka katika Qur'an au zimetoka katika sunna, mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa leo tutaishia hapa, tumomba Allah azza wa jalla atujalie tuweze kufaidika na hayo, na ibada ya dua inaendelea na adabu za dua bado zingali zinaendelea. Kwa leo tukimwomba Allah azza wa jalla haya ambayo tumeyasikia tuyatie katika matendo ili yaweze kutunufaisha fi dunya wal akhirah. Kwa leo tukisema kwamba wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shamsuddin TV nuruka.